Ipo aya baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Sababu nuzuli ya aya hii ama sababu ya kuteremka aya hii kwamba Mama Aisha anasimulia, anaeleza, anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku katika masiku alikwenda katika nyumba ya mmoja miongoni mwa wakeze akiitwa Zainaba au Zainabu binti Jahshi. Alipokwenda kule, Mama Aisha anaelezea, anasema fatawataftu ana wa Hafsa, tukapanga njama mimi na Bi Hafsa kwamba kwa kuwa amekwenda kule, huwa akienda kule anapendelea sana kunywa asali. Kwa hivyo akirudi kutoka kule tumwambie kwamba inni ajidu minka riha maghafira, kwamba mimi nasikia unatoa harufu ya vitunguu, harufu mbaya inanuka. Kwa hiyo wakawa wamepanga Mama Aisha na Bi Hafsa kwamba Mtume atakapotoka kule kwa Bi Zainab waseme akiingia katika moja ya nyumba miongoni mwa hawa wawili, aidha Bi Mama Aisha ama Bi Hafsa, basi aseme kwamba mimi nasikia harufu mbaya ya vitunguu inatoka kwako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka akafikia kwa Mama Aisha. Mama Aisha akamwambia, inni ajidu minka riha maghafira, kwamba mimi nasikia harufu mbaya ya vitunguu. Akamwambia nasikia harufu mbaya ya vitunguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sharibtu asala inda Zainab, mimi sijala vitunguu, nimekunywa asali nilipokuwa kwa Bi Zainab. Ikawa ni mzozo pale kati ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mama Aisha kwamba nasikia harufu mbaya. Mtume akawa anakataa, anasema mimi sikula vitunguu isipokuwa nimekunywa asali. Mwisho wa siku Mtume akaonekana ameshindwa na hoja, akasema kama ikiwa mnasema mimi nimekula vitunguu na aliyakuwa nimekunywa asali na vitunguu na mnasema inatoa harufu mbaya, basi lan auda, sitorudia. Na akaapa kabisa kwamba hatokunywa, kuiharamisha kabisa moja kwa moja. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, kwamba wewe Mtume, ni kwa nini, kwa sababu gani unaharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia, tena tabtaghi mardata azwajika, kwa kutafuta radhi za wakezo. Kisha baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushiwa wahi kuwa kumbe hili ilikuwa ni njama tu. Mbele aya hii inaendelea, anasema wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi, kwamba baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia wahi bwana Mtume, ameshafahamu sasa kwamba ile ni njama tu ya Mama Aisha na Bi Hafsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya inaendelea mbele, inasema wa adhharahu Allahu alayhi arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Baada ya kumuita Mtume akawa amemsema, akamsema baadhi, wa a'rada an ba'd, alafu ile baadhi akawa ameacha. Tunapata fundisho kwamba hapa al-afu inda maqdarati, al-afu inda, yani kusamehe wakati unaweza kujizuia. Wakati ule unapokuwa na hasira usimalize hasira zako zote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amejua kwamba hizi ni njama ya mkewe Mama Aisha na Bi Hafsa, alimuita fa'arada ba'dahu wa a'rada an ba'd, alimsema baadhi tu alafu baadhi nyingine akabakisha, hakumaliza hasira zake zote. Alikuwa anaweza tu kumwombea dua, alikuwa anaweza kufanya chochote, lakini fa'arada an ba'd, fa'arada ba'dahu wa a'rada an ba'd, akamsema baadhi alafu baadhi nyingine akawa ameiacha. Wewe unapokuwa na hasira unakuwa unachukua hatua gani au namna gani unakuwa una react pindi pale unapokuwa na hasira? Lakini sehemu nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man kadhama ghaidha, yeyote yule mwenye kuzuia hasira pindi anapokuwa na hasira zake akaweza kuzizuia, wa huwa qadiru ala an yunfidhahu, na aliyakuwa yeye anaweza kuzitekeleza zile hasira zake. Mtu yule aliyemuudhi anamudu. Mtume anasema Daahu Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, inda ruusil khalaiq, mbele ya viumbe wote. Kisha hata yukhayirahu min huril aini ma sha, mpaka atamchaguza katika wale wanawake mahurul aini, yule amtakaye. Hii ni kwa wale wenye kuweza kuzuia hasira zako. Wewe pindi unapokuwa na hasira unaweza kuzuia hasira zako. Inawezekana wewe ni bosi hapo ofisini, ni mzazi, mtoto wako amekukera. Pindi unapokuwa na hasira unamaliza hasira zako zote, au unamwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyofanya kwa wake zake. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, aliwasema baadhi alafu baadhi akawa ameacha. Kumaanisha kwamba sisi role model wetu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndio inatakiwa tumwige. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.